Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana. Wakina mama kutoka upande wa pili walivyokuwa wanahitaji kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya kupata huduma ya kiafya au wakiwa wajawazito, mto ukiwa umeshajaa walishindwa kuvuka na hatimaye wengine walifikwa na umauti na wengine waliweza kupata changamoto kubwa sana katika uzazi. Ni walimaji sana wa pamba, walimaji wa mahindi. Mazao mengi yanatoka huku na ndio yanaenda kuchagiza uchumi wa Bariadi.
Kituo cha afya kiko ng'ambo ya vijiji vingine ambavyo viko kata ya Kilabela, kata ya Dutwa upande wa mashariki kidogo, kata yenyewe ya Mwadobana, vijiji vya Mwadobana. Watu walikuwa na shida kupata huduma ya kituo cha afya Byuni, lakini sasa ni Bwerere.
Watu walikuwa wanaenda na maji wengi sana. Sasa hivi tunaamini ya kwamba tutafurahia kupita hapa bila kupata ajali.
Tulikuwa tunasumbuka, mara watu wanakwenda na maji, sasa hivi tutapita vizuri tu.
Ni kichocheo kikubwa cha uchumi kwa wananchi katika maeneo ya Gasuma mgodini, Mwadobana pamoja na Nyakabindi. Tayari tumekuwa na vikao mbalimbali na mkandarasi ambavyo ni vikao vya mpango kazi. Tumemsisitiza afanye kazi hii kwa ubora na kwa wakati kama mkataba unavyoelekeza, awe amekabidhi kazi hii, kwa sababu tunaelekea katika kipindi cha masika, mvua zisije zikawa tena changamoto katika ujenzi wa daraja hili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.